Asante sana. Kwanza awali yoyote tunajivunia sana, tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kipekee Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tukiongozwa na Damas Ndumbaro ambaye ndo waziri wetu pamoja na Katibu Mkuu Gerson Msigwa, lakini kipekee sisi Baraza la Sanaa la Taifa tunajivunia sana, tuna furaha maana hawa vijana wamesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa na wamekuwa ni wasajiliwa wanaojitambua. Kwa maana nyingine kwamba huwa wanakuja kuomba ruhusa vizuri kwenda nje ya nchi, na sisi tuliwapatia bendera kama Baraza la Sanaa la Taifa waende wakaipeperushe vema bendera ya Tanzania. Tunajivunia wametutangaza, lakini sarakasi imekuwa ni sanaa ambayo kwa Baraza la Sanaa la Taifa lina vijana wengi sana wanafanya kazi nje ya nchi. Kwa mwaka 2022-23 wasanii wanaokwenda nje ya nchi mikataba yao ilionyeshwa waliweza kupata karibu bilioni 13. Sasa tunaangalia kwamba kumbe baraza letu, kumbe sarakasi zetu tayari ni sehemu ambayo watu wanatakiwa wawekeze. Kwa hiyo uwekezaji tunawakaribisha, tufanye kazi kwa pamoja ili sanaa zetu ziende mbele. Nawashukuru sana.
Asante sana mheshimiwa.